أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. صدق الله العظيم.
Shukran, jazakallahu khairan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ad-din wad dunya. Thumma as-salatu was-salamu ala al-habibi al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, tupo katika suratu Yasin. Tulishia katika aya ya 27. Na aya hizo za makta ya nyuma ambayo kuanzia ya 13 mpaka 27 tuliishia katika wale wajumbe watatu ambao Allah tabaraka wa taala aliwatuma katika kijiji au katika mji wa Antakia. Kwanza Allah anasema aliwatuma wawili, wale wajumbe wawili au mitume wale wawili kawa hawakukubalika kwa wale watu. Allah akasema tukawaongezea fa'azazna bithalithin, manake sasa mtume watatu tukamuongeza. Lakini pamoja na hayo pia wale watu wake hawakufanyaje? Hawakuweza kuwakubali. Tena ikawa wanawakomesha kwamba kama wataka usalama wenu, haya mambo mfanyaje? Muachane nayo. Allah akamleta mtu mmoja kutoka mwisho wa mji huko, Allah anasema wajaa min aqsal madinati rajul yasaa, akaja mtu mmoja kutoka mwishoni kabisa mwa mji. Huyo mtu ikawa anakuja kwa haraka, kwa kasi, anakimbia. Yule mtu alipokuja aliwatetea wale watu watatu kwamba ni mitume ya kweli na anaiunga mkono, na akawaonya wale watu ambao ni wanakijiji chote kile, jamani, nawaambieni tabi'ul mursalin, wafuateni hawa watu wangapi? Watatu, mijumbe ya watu, mitume ambayo imeletwa kwetu. Hawa ndio watu wa kufuatwa. Lakini mwisho wa yote yule mtu wale waliamua wampige kipigo ambacho si cha kawaida mpaka akafa kabisa. Sawa. Yule mtu ahlul ilm amesema katika Ibn Kathiri hapa anaitwa Habibun Najjar. Habib. Kwa hiyo Habibu yule bwana akafa. Kwa hiyo katika watu wa Makkah al-Mukarrama, katika wale Waislamu, alitokea bwana mmoja naye akatangaza pale Makka kwamba ya Lata la Lata wa ya Uzza la Uzza, ewe Lata wewe hakuna cha Lata hakuna cha nini, ewe Uzza wala hakuna Uzza, aslimu taslamu, silimuni na mtasilimu. Alirudia maneno yake kama mara tatu hivi. Wale watu wa Makka, Banu Thaqif na wengine wakamvamia wakampiga mpaka wakamuua na yeye. Mtume akasema mathalu hadha rajul kamathali sahibi Yasin, mtu huyu ambaye amepigwa mpaka ameuawa ni kama mfano yule mtu anaitwa sahibu Yasin. Ndio huyu tunamtaja hapa sahibu Yasin, maanake ni mtu ambaye yupo katika suratu Yasin. Wajaa min aqsa almadinati rajul. Tupo eh? Sasa leo aya 28 Allah anasema wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundi minas sama, wala tukuteremsha. Wama anzalna ala qaumihi, wala tukuteremsha juu ya watu wake, yani ile kaumu au jamii aliyokuwa nayo ile, min ba'dihi, baada yake yeye kufa, alikuteremsha min jundi minas sama, jeshi kutoka mbinguni, atukuleta jeshi. Wama kunna munzilin, na wala hatukuwa sisi ni wenye kuteremsha malaika eti kwa sababu hiyo malaika aje aanze kuwashughulikia wale watu. Hapana. In kanat, haikuwa illa sayhatan wahidatan, isipokuwa ni ukelele huu, ukelele mmoja tu basi. Faidhahum khamidun, wakitahamaki wote wale sasa wamekuwa sasa ni majivu, yani waliungua mpaka ikawa kama moto uliozimwa. Kwa hiyo akawa kama vile mkaa au kama vile majivu. Allah hakuwa na haja ya kuteremsha malaika mbinguni kwamba aje sijui hawa washike huku wala washike kule. Ni sayhatan wahida, ukelele mmoja tu. Wanasema ahlul ilmi katika riwayati hapa ni kwamba Allah alimwamrisha malaika Jibril apige ukelele mmoja, ashike sehemu ya huku na huku yule mji, alafu apige ukwenzi. Na kiswaiha kwa lugha nyepesi nini? Ukwenzi. Ukwenzi nini? Ukelele ule mkali ambapo uliwahilikisha wote wale. Kwa hiyo Allah ana majeshi mengi, lakini kuna baadhi ya adhabu kama vile simple tu, hana haja kuteremsha malaika waje washughulikie na watu ambao hata ukelele pia unawaondoa. Kisha Allah anasema katika aya inayofuata, ya hasratan ala al-ibad, ya hasratan ala al-ibad, e majuto, majuto yaliyoje kwa waja wangu. Ma yaatihi min rasulin, hakuna anayewajia wao katika mtume, illa kanu bihi yastahziun, isipokuwa wao walikuwa wakimfanyia maskhara, wakimcheza shere. Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo. Kwa hiyo yastahzi'un maana yake yukadhibunahu wa yastahzi'una bihi wa yajhaduna ma ursila bihi min alhaq, wanamkadhibisha, wanamkejeli, wanampinga katika ambacho ameteremshiwa katika haki. Kwa hiyo kuna watu ambao wana tabia hizo kwamba wakijiwa na haki au na mtu akiwapa dawa na ukweli, wao kazi yao wanasema wewe muongo bwana, hayo mambo umeyatoa wapi? Kwa hiyo hawa watu Allah anasema mimi nawasikitikia sana kwa jinsi watakavyokuwa watu wao siku ya Kiyama, ya hasratan ala alibadi, bimaana yaum alqiyama. Kisha Allah anasema alam yarau kam ahlakna qablahum min alqurun annahum ilaihim la yarji'un. Alam yarau, je hawaoni? Na hii kuona hapa si lazima iwe kuona kwa macho tu hivi, utafakari. Kama kuambia bwana, kwani hukuona watu siku ya uhuru, watu walipopata uhuru, kwani huoni kule? Sio kwamba unaona watu sasa wanapata uhuru. Yani kwamba ni nadhratu tafakkur. Nadhratu tafakkurin ni ule uangaliaji wa kufikiria. Sasa Allah anasema alam yarau, je hawaoni hawa? Kam ahlakna qablahum, ni wangapi tumewaangamiza kabla yao. Min alqurun, katika umma zilizopita zama hizo. Annahum ilaihim la yarji'un, kwamba wao kwao si wenye kurudi. Yani watu walioangamizwa hapo zamani hawarudi tena, wanasubiria tu siku ya kiyama basi, lakini hawezi kurudi wakaja kuhadithia kwamba hivi na hivi, hapana. Lakini walioangamizwa katika umma zilizopita ni wengi. Tena Allah ameeleza kwenye sura mbalimbali kwamba walikuwa na maguvu zaidi kuliko umati huu. Kuna watu Allah anasema kwamba walikuwa wanachonga majabali ndio nyumba zao za kuishi. Wewe waweza kuchonga jabali, kuchonga mlima kwamba uishi humo ndani? Lakini wao walikuwa ni namna hiyo, wana umri mrefu pia walikuwa wana maguvu ya kutosha. Kwa hiyo hapa Allah anatuambia kwamba ukifikiria waliofanywa watu waliopita, basi hata wewe pia leo hii unaweza ukajirekebisha. Tupo eh? Kisha Allah anasemaje hapo? Naam, wa in kullu lamma jami'un ladaina muhdharun. Wa in kullun, na hakuwa yoyote yule, lamma jami'un, isipokuwa wote, ladaina, kwetu sisi, muhdharun, watahudhurishwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo hakuna hata mtu mmoja ambaye ashakufa huko alafu iwe sisi hatuwezi kumleta hapa. Hapana, Allah anasema hakuna yote katika hao isipokuwa siku ya Kiyama watahudhurishwa hapa. Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdharun. Hapa kuna kitu katika wasomaji, kuna riwaya na hata baadhi ya masahaba walikuwa wakisoma kwamba wa in kullun lama jami'un, badala ya kusema nini lamma, ilikuwa nasema wa in kullun lama jami'un ladaina muhdharun, lakini wengi wanazungumza hii ya kwanza, lamma jami'un ladaina muhdharun, kwa maana yote inakuwa ni sawa tu, kwa maana alqira'ataini wahid. Kisha Allah anasema wa ayatul lahumul ardul maitatu wahyaynaha. Wa ayatul lahum maana yake na ishara ya kumjua Allah kwao. Ayatul lahum, aya maana yake ni alama ama ishara ya kutambua kwamba Allah ana uwezo, Allah ana nguvu. Hutumika neno wa ayatul lahum, na ni alama kwao.
Ya kumjua Allah na kujua uwezo wake kwamba al-ardu al-maitatu ni ardhi iliyokufa, ili ujue kwamba Allah yupo, Allah ana nguvu, anafanya alotaka. Ishara kubwa ya kujua ni al-ardu al-maita, ni ardhi iliyofanyaje? Ardhi iliyokufa. Ikawa ardhi haina mimea, haina chochote pale juu, inawezekana ikawa ni kipara kabisa ile ardhi. Allah anasema ahyainaha, ile ardhi sisi tunaiuhisha, inakuwa sasa ipo hai kwa kuiotesha aina mbalimbali ya mazao, ardhi ile ile. Na huu ni mfano mzuri kwa sasa, wakati kuna kiangazi kile, kuna ukame, kuna maeneo huwezi kujua kwamba pataota nyasi hapa, waona kipara kabisa, vumbi linapeperuka linaruka kabisa. Lakini sasa hivi upitie uangalie, si mnashangaa pia? Basi hiyo ni alama ya kumjua Allah yupo. Al-ardhu al-maita ahyainaha, ardhi ambayo imeshakufa sasa sisi tukaiuhisha, tukaifanya kuwa iko hai. Wa kharajna minha habba, na tukatoa katika ardhi hiyo iliyokufa habban, yani vyakula vya nafaka vya tumbatumba hivi, mfano maharagwe, mahindi, choroko, hizi hubub. Alafu anasemaje? Faminhu yakulun, katika vyakula hivyo hao wanadamu wanakula. Faminhu yakulun. Leo hii unaona kila mmoja hapa akitoka hapa na kwenda cafeteria pale ajipiga wali maharage. Faminhu, hata kama ni mbishi, hata asiyeswali anajipiga wali na maharage, hata asiyefunga tunawaita makobe katika lugha ya utani, pia ikifika jioni naye anafuturu wanasema, au anapata futari. Hizi hizi haba. Faminhu yakulun waja'alna fiha jannat, anasema Allah, anaendeleza anasema, na tukajalia katika ardhi hiyo ambayo almaita iliyokufa tukaiuhisha, tukajalia ndani yake jannat, mabustani, min nakhilin, mabustani ya mitende, wa anabin, na mabustani ya zabibu. Kwa maana kwamba katika ardhi hizi ambazo Allah ameziuhisha huziotesha mimea ambayo kwa watu wanapata faida kwao. Umwetu mara nyingi mnakuwa na miembe, twajipiga maembe tu na mipapai na nini tena, miparachichi hiyo, mafenesi, watu wajipiga mafenesi tu asubuhi asubuhi, unaona? Wafajarna fiha min aluyun, Allah anasema na tukatoboa katika hiyo ardhi chemchemu za maji, ukaona kwamba maji yatoka ardhini, na ardhi hiyo waiona kwamba imekufa, lakini Allah anaiuhisha, alafu anajalia mambo yote ambayo yametajwa hapa yatoka ndani ya ardhi ambayo ilikuwa imekufa. Ili nini? Allah anaendelea kusema kwamba liyakulu min thamarihi, ili wapate kula matunda yake. Liyakulu min thamarihi, wapate kula matunda yake. Wama amalatu aidihim, hapa kuna tafsiri mbili, wama nafia na wama bimaana alladhi. Wala unajua lugha ya Kiarabu, naposema ma nafia ni ma inayokataa, kwamba wama amalatu aidihim, ai yani hayo matunda, hizo neema hazikuletwa, hazikufanywa kwa mikono yao. Ma inakataa matunda hawa wanaoyala hayakufanywa na nini? Na mikono yao. Wama amalatu aidihim, manake ni Allah mwenyewe tu ameamua hivi vitu avilete, lakini si kwa uwezo wa mwanadamu mwenyewe. Hiyo tafsiri ya kwanza. Alafu anasema afala yashkurun, je, hawashukuru wa wanadamu? Ya pili, maana ya pili, liyakulu min thamarihi, ili wapate kula kutokana na matunda yake. Wama amilatu ay walladhi amilatu aidihim, na yale ambayo yamefanywa kwa mikono yao au na mikono yao.
Yale wenyewe waliokuwa wameyapanda wenyewe wale. Kama umepanda mwembe wako mwenyewe unapata matunda. Umelima viazi unakula viazi. Sawa? Sasa ukiangalia hapo utakuta kwamba kweli Allah ana uwezo wa kuihuisha ardhi na akaifanya kwamba ikawa ni yenye faida kwa wanadamu. Alafu anasema subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, ametakasika Mola ambaye ameumba jozi au pea au aina mbili za vitu katika aina zote za vitu ambavyo ameumba Allah tabaraka wa taala. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, ametakasika Allah ambaye ameumba pea zote, al-azwaja kullaha. Mimma tumbitu al-ardh, katika vile vinavyooteshwa na ardhi kuna vitu viwili viwili, kuna kike kuna kiume. Wa min anfusihim, na katika nafsi zao wanadamu kuna wake na kuna wanaume. Wa mimma la ya'lamun, na katika wasivyovijua pia Allah ameumba kuna kike kuna kiume. Ametakasika kweli Allah tabaraka wa taala. Hivi jamani, ushakaa ukafikiria kwamba ingekuwa dunia hii ya wanaume watupu, hali ingekuwaje? Wangetokea wapi wanaume? Allah mwenyewe angeumba tu kwamba dunia ya wanaume tu watupu, au kama dunia hii ni ya wanawake watupu, sababu Allah wa kwanza kumumba ni mwanamume. Amefanya namna kwamba ikawa wanaume kila mara wanaume wanaume wanakuja kwa namna yake ambayo Allah anaweza kupanga. Hivi hali ingekuwaje sasa hivi? Uone kwamba kuumba hizi pea mbili kuna namna fulani kama motivation hivi ya mambo fulani fulani. Baadhi yenu hata darasani kama hakuna wanawake hawana furaha hapa. Shehe, una furaha? Ah, semina gani sasa? Semina hiyo inakuwa na wanaume watupu bwana. Semina gani haina hata wanawake? Au wanawake na hivyo hivyo, kwa semina gani haina hata wavulana hii? Hata vile akichangia kuna mudi na anamwangalia. Alafu baadaye amba yes, nimeona ile. I have seen. Ajisikia furaha kabisa. Hii inakuwaje hii? Kwa hiyo Allah ana hikma yake kuumba hivi vitu pia mbili mbili. Lakini katika kila kiumbe ambacho Allah ameumba ambavyo sisi hatuvijui, ameumba al-azwaja kullaha. Sisi tunajua tu kuna wanadamu, tunajua kwamba kuna wanyama, tunajua kwamba kuna majini, lakini kuna wadudu pia tunajua wapo. Lakini kuna viumbe ambavyo Allah anasema sisi hatuvijui, lakini ameumba pia al-azwaja. Kaumba pia mbili mbili. Wewe hata kama ni mvuvi wewe kule baharini unaweza ukavua kitu ambacho unaweza ukatoka mbio ukasema hapa msenti tena sehemu ile nimevua jini au nimevua nini, ukarudi na mashetani, kule mmevua kiumbe cha ajabu, itakuwa ni jini yule, pengine wala si jini, ni katika mimma la ya'lamun. Na hata ukubara vile waweza ukaenda ukawinda huko ukapata mnyama ambaye ni wa ajabu, ukimwona unamkimbia, unasema itakuwa nimerogwa. Hujarogwa, lakini wa mimma la ya'lamun. Kuna viumbe ambavyo hujapata kuviona katika mazingira yetu. Allah ameumba pia kike, kaumba kiume. Sio, unaelewa vizuri? Kisha Allah anasemaje katika yanayofuata? Naam. Wa ayatul lahum, na alama ama ishara kwao ya kumjua Allah, al-lailu naslakhu minhu an-nahara, ni usiku ambao tunavua katika usiku huo mchana. Unakuta kuna usiku alafu Allah anaweka mchana. Yani katika huo usiku mara pap tayari unakuta mchana. Naslakhu minhu an-nahar fa idhahum mudhlimun, wakitahamaki watu wa hao wako ndani ya kiza. Wa ayatul lahum naslahu wa ayatul lahum al-lailu, na alama ya kumjua Allah kwao ni usiku ambao naslahu minhu an-nahar, tunavua tunatoa Katika huo usiku mchana tunauondoa. Maana unaobakia nini hapo? Usiku tu. Faidhahum mudhlimun, wakitahamaki wanadamu wana nini? Wako ndani ya kiza wote. Alafu akisema washamsu tajri limustaqarri laha, na jua linatembea, jua lina move, limustaqarri laha, kupitia zile sehemu zake. Na hapa katika mustaqar, ukija kwenye Ibn Kathir amesema Sheikh kwamba ina maana mbili, almustaqarru almakani walmustaqarru zamani, yani sehemu ambapo yani ni sehemu ya mahala. Wanasema almustaqarr ni mahala ambapo ule lile jua linapita, sehemu gani ile physical. Akisema kwamba ni chini ya arsh, tahta al-arsh, kwamba jua hupita tahta al-arsh, sehemu hiyo lazima jua lipite. Almustaqarru almakani. Na sehemu ya pili anasema kuna almustaqarru zamani, kwa maana ni ule muda ambapo lile jua linazunguka mpaka linafika mwisho. Wanasema hiki ni kiyama, ni mwisho wa mzunguko wake, ambapo anasema hapa ni yaumul qiyama, yaumul qiyama. Kwa maana sasa hili jua linazunguka katika mapitio yake hayo mpaka litafika siku ya kiyama. Ikifika siku ya kiyama, maanake jua litopitia katika mustaqarri laha, mapitio yake tena. Sasa ukisoma hadithi katika Ibn Kathir utakuta kwamba jua linazunguka, lazima lipitie chini ya arsh, liombe tena idhni. Upo, litaambiwa wewe jua rudi huko unakotoka, litatoka kule linakotoka. Lakini itafikia mahala sasa siku ya kiyama jua halitoruhusiwa kufanya linavyofanya kila siku. Sawa? Jua si linakwenda huko magharibi, likifika magharibi litaambiwa sasa wewe chomoza tena au rudi kuanzia hapa ulipokuwa umefanyaje, umeishia hapa, rudi tena huko huko. Kwa hiyo itachomoza kuanzia magharibi sasa, sio kwamba ile njia ya kila siku, sio mustaqar laha tena. Litaanzia pale lilipokuwa limeishia, linarudi nyuma, kama linarudi reverse. Ujue sasa hapo ni kiyama. Kwa kusoma hadithi nyingine utakuta kwamba Allah anakubali toba za wanadamu mpaka watakapona jua linatoka upande wa magharibi na kwenda upande wa mashariki. Hapo itakuwa ndio mwisho wa kukubali toba za wanadamu. Maana hapo itakuwa nini sasa hicho? Ni kiyama. Kwa hiyo nyinyi hapa kama wataalamu mnaosoma elimu za geography na mambo mengine, kwanza mnapata ushahidi kwamba jua linazunguka, washamsu tajiri. Sawa jamani? Tofauti na baadhi ya wanasayansi ambao walishawahi kutamka hayo hapo mwanzo katika theory zao kwamba jua halifanyaje? Halizunguki. Walisema kwamba the sun is what? Is stationary. Manake it doesn't move, liko pale pale. Lakini baadaye wakakubali kwamba aha, kumbe sun, jua sio kwamba liko pale pale, linafanyaje? Linazunguka. Sasa wakati wao wanapata tabu, Allah ashasema siku nyingi, washamsu tajri limustaqarri laha. Sisi tumeelewana? Naam. Kwa hiyo hapa brother Kitota katika ile research zake za mambo ya kimaumbile huwa anaingia deep katika kuzungumzia vitu hivi kwamba jua kuzunguka na pia mwezi, vitu kama hivyo. Allah anasema dhalika, hivyo yani kufanya hivyo, takdiru la aziz al alim, ni makadirio ya yule mwenye nguvu ambaye ni mjuzi, ambaye ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Tamalizia, Allah anasema wal qamara, na mwezi, qaddarnahu manazil, mwezi pia tumeukadiria vituo, yani sehemu za kupitia, kwamba kuna stage hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Wal qamara qaddarnahu manazil hatta aada kalurujuni alqadim, mpaka huo mwezi unarudi unakuwa kama vile karara Alqadim, la mwanzo. Manake nyinyi mnaelewa kwa wale watu wanaofahamu minazi. Ule mnazi ule unajua kule juu, ili nazi itoke kuna karara linatoka katika namna fulani hivi kama ya upinde. Sawa jamani? Alafu baadaye ule upinde manake unakwenda mpaka unachanua, mpaka unakuwa ni nazi, mpaka unakuwa sasa kama vile kitu cha manyavunyavu hivi. Sawa? Sasa Allah anasema kwamba jua tumelikadiria sisi vituo vyake na ni mwezi, mpaka unafikia mahali unakuwa kama vile karara katika ile hali yake ya mwanzo iliyokuwa. Kwa hiyo mwezi ukianza unaanza kidogo kidogo mpaka baadaye unakuwa mkubwa, unakuwa full. Ukifika mwezi 14, mwezi 15 pale unakuwa mwezi uko full kabisa, unang'ara kweli kweli. Alafu baada ya hapo tena utarudi katika hali ile yake ya mwanzo, kalurjuni alqadim. La shamsu yambaghi laha an tudrika alqamara, sio jua ambalo linaweza ni kuupata mwezi, wala shamsu wala nini, wala lailu, wala mchana, sabiqu nahar, kuweza kuutangulia usiku, kuweza kutangulia mchana, wala lailu sabiqu nahar, wala usiku kuweza kutangulia mchana. Kwa maana vitu hivi viwili hivi au vinne, kwa maana jua na mwezi, usiku mchana, hakuna kinachompita mwenzake hata kimoja. La shamsu, si jua ambalo yambaghi laha an tudrika alqamara, kwamba jua lianze kupata mwezi, kwamba vyote vinatoka kwa pamoja, ili jua ili mwezi, sasa vyote vinang'ara, huku nang'ara, tupata neema hii. Lazima kinatoka kimoja then kingine, alafu mchana nao hauwezi kuutangulia usiku, bali unakuja mchana, leo unakuja usiku, ukiondoka wewe unakuja mchana, usiku. Haiwezi kaa kama zote ziko pamoja, kama inavyokuwa jua na mvua wakati mwingine. Sema jua ile, kuna siku mvua inanyesha na jua linachomoza. Sisi kwa tutasema kule Tanga, ukiona hivyo jua kwamba simba amezaa, tulipokuwa watoto. Kwani mnasema hivyo na nyinyi? Simba amezaa. Kwa Tanzania nzima au Kenya pia? Kwamba ukiona mvua na jua vitoka pamoja, ilikuwa tutasema nani, simba amepata mtoto. Lakini sijui kama iko hivyo. Sasa hali hii katika usiku na mchana hawezi vikakutana, au jua na mwezi. Wa kullun fi falakin yasbahun. Mwisho kabisa Allah anasema vyote vipo katika anga, fi falak, vipo katika maeneo yake, yasbahuna, vinaogelea. Kwa kama wewe ni mwanasayansi, hebu fuatilia hili neno Allah anasema wa kullun, kila kimoja katika hivyo, fi falak, kipo katika nini? Ile anga, yani kipo katika sehemu yake kinaelea. Yasbahun. Leo tutaishia hapa, kesho tutaanza na aya 41 inayosemaje? 41, lahum min dhurriya anna hamalna lahum anna hamalna dhurriyatahum fil fulkil mashhun. Hiyo tutaanzia kesho insha Allah. Baada ya kesho tutakuwa na hadithi ambapo tulisema kitabu chetu kitakuwa ni hiki. Wale watu ambao watakuwa ni wapenzi wa hadithi, Jumatano angalia sample ili uweze kwenda kununua Taysirul Allam Sharh Umdatul Ahkam. Hichi kitabu ni kizuri mno kwa sababu kina mambo ya tahara, mambo ya swala, mambo yote miamalat ya ibada, mambo ya ndoa, mambo ya biashara kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaishia hapa hadi kesho insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin.